Na familia moja huko Mombasa inadai haki baada ya mpendwa wao kuaga dunia kwa njia ya kutatanisha. Kulingana na familia hiyo, hospitali ya Coast General ilikosa kumhudumia ipasavyo marehemu ambaye alikuwa mjamzito. Hata hivyo, hospitali hiyo imedai kwamba ilijaribu kadri ya uwezo wake na kwamba mwanamke huyo alikuwa ameambukizwa virusi vya corona, jambo ambalo familia imepinga vikali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Machozi yanayomtiririka Rosemary Ngele ni uchungu wa kumpoteza dadake Vivian Manka kwa njia tatanishi. Vivian alikuwa mjamzito wa miezi 7. Picha hizi akiwa hospitalini sasa zikisalia kumbukumbu ya mwisho tangu amlete dadake hospitalini Jumamosi wiki jana.
Mtoto tumekosa, mama tumekosa kwa uzembe wao, lakini uzembe makipaka kwa sukuma. Dada atapiga, atasema dadangu, niko peke yangu, niko peke yangu, nitia madaktari, piga madaktari simu moja niangalie, ninashindwa dadangu, nianze kusumbua madaktari tena. Mimi niko nyumbani nasumbua madaktari hapa Makadara.
Familia hiyo ikidai kuwa marehemu alitengwa katika chumba cha wajawazito bila ya matibabu kamili. Hata hivyo, mkuu wa hospitali ya Makadara Daktari Iqbal Khandwala anasisitiza kuwa madaktari walijaribu kadri ya uwezo wao kwa siku 3, lakini
So seen by everybody. She was seen by the doctors. She had one previous cesarean section in 2015. We fully investigated work. We did the hemogram, we checked the kidneys, we checked for dengue fever, we checked for hypertensive from before. She was on treatment for hypertension.
Ilipofika kama saa 8 usiku, ndo daktari mmoja akanipigia akaniambia, mama, pale imefika ni mwisho, kwa hivyo wewe omba, muombe dada yenu, muombe. Sisi hapa tumebadilisha madawa, muombe tuangalie.
Taarifa za kuaga dunia kwa mwanamke huyo zimewafikia mapema hii leo. Rosemary Ngele ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu matukio anasema kuwa imekuwa ni kibarua kiasi cha wao kukata tamaa hapo jana na kutaka marehemu kupelekwa katika hospitali nyingine.
Jana tulikuja hapa tukawaambia jaribu tupate tumpeleke hata kama ni Aga Khan ama Pandya, maka hamjampima, wakatudanganya tumempima. Leo nilipokuwa mkali pale ndo kasema hatukumpima jana, tumemtoa hizo nini example sasa. Sasa tutoje maiti example, tutatoaje maiti example? Mbona kumpima ikiwa hai? Na tangu Saturday alikuwa yuko hapa, ungempima ikiwa hai. Sasa umempima amekufa, unapima nini sasa? Mtu amekufa tayari.
Why would that be important? Because when a patient comes in,
Yes.
that sample is taken.
Yes.
It can be taken at that time. It can be taken during the day. It really doesn't matter. And even when a sample is taken, sometimes it can take 1 day, 2 days, 3 days, 4 days.
Kinachostajabisha ni kuwa mumewe marehemu bado yuko nyumbani pamoja na wanawe watatu na dadake ambaye amekuwa akimshughulikia kwa zaidi ya siku 3. Swala hili likiibua wasiwasi, kwani iwapo mama aliyefariki alikuwa na virusi vya korona, vipi watu hawa wako nyumbani bila ya kupimwa iwapo waliambukizwa au la? Ni madai ya utepetevu ambayo kulingana na familia hii wanailaumu hospitali ya Makadara, sasa wakisema kwamba ndio sababu kuu ya wao kukosa baraka ambayo wamekuwa wakiisubiri kwa hauna gamu. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.